Na mimi sasa naenda kumleta single girl mwingine. A single girl. Guys, are you all ready? Mko tayari? Are you ready? Okay, fine. Huyu hapa sasa single girl mwingine ambaye anafuata baada ya kapu ya kwanza kabisa kutoka. Huyu hapa, karibu sana. Mambo vipi?
Poa.
Habari yako?
Safi za kwako?
Salama. Umri wako na unapotoka?
Kwanza naitwa Mama Mboni, nina miaka 47, natokea Buza.
Buza, Mamboni. Mamboni, mpaka uko hapa na imani utakuwa uko single mpaka sasa.
Kabisa.
Okay, Mamboni, unataka mwanaume wa aina gani katika maisha yako?
Mimi cha kwanza napenda mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu.
Ndio.
Pili, anipende mimi kama nilivyo, sio kwa sababu ya nina familia, ajue nina familia.
Watoto na watu wengine.
Na tatu, awe mchapakazi na awe ananisapoti kwa kile mimi ambacho nafanya.
Sawa, Mama Mboni.
Na hiki cha mwisho na chenyewe kina uzito, napenda mwanaume mrefu na asiwe kibonge. Lakini sasa I say, yani nimeishiwa pozi ghafla baada ya kuona hawa watu wenyewe waliofika hapa. Yani sioni hata mmoja ambaye tunalingana mimi na yeye. Wote ni wanangu.
Okay.
Japo kidogo huyu ana sura sura fulani hivi, lakini bado ni mdogo wangu watatu kunifata. Kama sio 40, 42 huyu. Tena nimezidisha kweli kutokana na muonekano wake.
Okay. Kuko na taratibu hapa ndani. Na natumai kwamba hizi taratibu pia kwako sio ngeni. Utakuwa unazifahamu. Mtu akipasua baruni ina maana gani? Kuwa haja kuelewa. Na mtu akiwa amehold puto pengine akawa amekuelewa. Sasa mimi nataka tuanze na watu ambao wamepasua puto. Tuende kwa mmoja hadi mwingine tuzungumze nao. Njoo hapa. Mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Majina yako, umri na sehemu unayotoka?
Naitwa Lazaro, na miaka 23, natokea Masaki.
Lazaro, kwa nini umepasua puto?
Mimi nimepasua puto kwa ajili huyu naona ni mamangu tu. Mimi kwanza na miaka 23, ni sana mamangu, rika na mama yangu.
Una comment yoyote hapa Mama Mboni?
Sina comment. Nashukuru kwa kulifahamu hilo.
Sasa asante.
Asante pia. Twende hapa Mamboni, njoo. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Okay, umependeza.
Asante.
Majina yako, unatoka wapi na umri wako?
Okay, naitwa Kana, natokea Ilala na miaka 27.
Kana huyu anafanya shughuli gani?
Kana huyu ni mfanyabiashara wa vifaa vya phone and phone accessories pamoja na mitumba, balo la mitumba.
Sawa. Kwani umepasua puto?
Kwanza niseme nimepasua puto kwa heshima kubwa sana, kwamba nisingepasua tu puto basi ningekuwa nimevunja heshima yake, ila nimepasua puto kwa sababu ya heshima yake kama mama.
Hebu subiri hapo tuwekane sawa. Kwani mapenzi yanaangalia umri?
Kuna kiasi yanaangalia umri na kuna kiasi unaweza kusema hayaangalii umri, ila
Kwani wewe hujawahi kushuhudia mtu mzima kabisa, mzee, mama anaoa kijana wa miaka 18, 20? Hujawahi kuona? Be honest.
nishawahi kuona, lakini ni kwa wao, ila sio kwangu.
Kwa wao. Okay, mimi nataka jibu ambalo liko straight.
Okay,
Ukiachilia mbali umri.
jibu langu mimi bado litabaki pale pale kwenye umri.
Unamwogopa?
Hapana, simuogopi, ila jibu langu bado litabaki pale pale kwenye umri.
Ila
Yaani kigezo kwake ni kwamba napomuona hapa mbele yangu ni sawa sawa namuona mamangu mzazi.
do you have any comment, Mama Mboni, umwambie? Hauna?
Sina. Yaani nashukuru tu kwa uamuzi aliofanya. Kwa sababu ni kweli ni mwanangu tena yule wa mwisho.
Okay. Okay. Haya, asante.
Sawa, na imani umeona.
Naomba tusogee hapa tafadhali. Tuje hapa Mamboni. Mambo?
Poa, vipi?
Poa, mzima.
Yeah.
Jina lako, unapotoka na umri wako pia?
Naitwa Samili, natokea Kigamboni Twangoma.
Samiri, Wewe unafanya ishu gani?
Mimi nimeajiriwa.
Sawa, kwa nini umepasua puto?
Kwa umri wa mama na mimi vitu tofauti.
Una chochote cha kuongea na Samir?
Hapana, nashukuru kwa heshima yao.
Wanamheshimu, namchukulia kama mamangu.
Okay, Samir kakuheshimu, kakuchukulia kama mama yake. Mimi naomba tutoke tuje hapa nyuma. Njoo hapa. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Mzima?
Mzima.
Kwa nini bado uko na puto hili?
Niko na puto hili kwa sababu
Okay, before sababu kutaka kujua sisi sababu yako, tuambie majina yako, umri wako na sehemu ambayo unatoka.
naitwa Beni, nakaa kazi wa Gongo la Mboto. Na miaka 40.
Beni, una miaka 40.
Ndio.
Unatoka kuniambia tu hapo una miaka 30 wewe.
Hapana, na miaka 40.
Kwa zile kamba.
Kabisa.
Huyu Beni Mungu anamuona wallahi, tena anasema.
Hamna, sio kama najipandisha, na miaka 40.
Kwa hiyo mara ya kwanza ile uliteleza.
Hamna.
Uliteleza.
Umeona
Sikubali au ulinidanganya?
sijakudanganya. Wewe utakuwa hujanielewa.
Una miaka ya aina hii. Beni ana miaka 30 na miaka 40.
Na miaka 40. Mama utakuwa hujanielewa vizuri.
40 ndo miaka yako.
Au muda nilikosea, sikumbuki muda ilikuwa waje.
Okay, labda mtoto alikuchanganya kidogo.
Inawezekana, lakini hapa ndo nimechanganyikiwa sasa.
Okay. Umemwelewa Mama Mboni?
Mama mbona nimemuelewa, hususan vigezo vyake alivyoniambia, alivyovitarajia.
Mama Mboni, wewe unasemaje?
Mimi cha kwanza kigezo cha nne nafikiri nilikitoa ni urefu. Iko amekikosa. Na kingine sijaongea, lakini kwa kumwangalia tu sasa hivi jinsi anavyojieleza, confidence kama mwanaume anayejiamini hana confidence, yani muoga muoga.
Confidence zero. Kweli wewe ni mwoga?
Hapana, mimi sio muoga.
Mwambie yeye, sio mimi.
Mimi sio muoga.
Nimekusoma.
Hapana, mimi sio muoga. Sikiza nikwambie kitu. Mimi nimekuelewa Mamboni. Na mimi kuhakikisha kwamba mimi sio muoga, mimi najielewa na najitambua, ndio maana sijapasua puto langu hili. Na mengi ya kuongea na wewe Mamboni kama hutojali.
Kwa mimi binafsi, sio kwamba wewe sio mwanaume kamili, wewe ni mwanaume, wewe ni mzuri, uko vizuri kabisa, lakini kwangu mimi bado.
Hapana. Unaweza ukanipa nafasi ya mazungumzo kidogo tuzungumze mamangu?
Au akupigie magoti na wewe.
Nafikiri hapana, nafikiri tuishie tu hapa. Wewe, mimi nakuombea tu upate mwanamke ambaye utaendana naye, utafanana naye, hata kiumri.
Hapana. Usininyanyase, usininyanyase.
Wewe 40, mimi niko juu zaidi huko.
Sio kigezo.
Kwani wewe umempita miaka mingapi?
Wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume.
Miaka 7 nzima nimempita. Yaani namweka nyumbani alafu wanangu wanafanana naye, inakuwa sio kitu kizuri.
Hapana.
Wewe Mamboni wa miaka 7 ufanane na watoto, afanane na watoto wako.
Wanangu mimi wana miili mikuza.
Kwani tatizo sio umri mama, angalia na umri na sura. Naweza kaa nyama nyingi lakini sura yenyewe kaa tofauti na mimi.
Hapana. Utanisamehe.
Nitabaki kuwa kama baba yao.
Utanisamehe.
Nitawajali kama wanangu. Mama Mboni, usinifanyie hivyo basi.
Utanisamehe. Kweli. Utanisamehe sana.
Naomba tuzungumze.
Siwezi.
Jamani.
Yaani siwezi.
Usinifanyie hivyo mama.
Unajua raha ya mahusiano,
Eh? Au mpaka nikupigie magoti ili uamini kana.
Mpigie magoti pengine akakuelewa.
yaani hata ukigaragara hapo chini ukatoa machozi debe zima, kwa Mama Mboni hamna kitu.
Usifanye hivyo basi. Jamani.
Mama Mboni kakaza.
Naomba ubadilishe mwelekeo wako.
Siwezi kubadilisha.
Kweli vile nimekuelewa mwenzio.
Alafu
Utanifanya nione hata kipindi chenyewe kichungu sasa. Nimekaa muda mrefu hapa nasubiria mtu wa design yako.
kingine hicho ushapoteza pointi nyingine. Napendaga mtu ambaye anaelewa. Ushaomba zaidi ya mara 3. Nimekaza msimamo wangu uko pale pale. Alafu wewe bado unaenda unaenda. Yaani mimi sipendagi watu wanaopenda kuonewa huruma.
Sasa mimi sipendi kukata tamaa.
Huruma inaumiza.
Yaani kitu ambacho mimi sipendi kukata tamaa.
Huwezi kujifunza.
Sasa
Kuna vitu ambavyo nimekuambia huna. Kuna kingine Mwenyezi Mungu hawezi akakubadilisha, lakini kuna vingine hebu jitahidi kwanza kubadilika,
Kama nini?
kujiamini, alafu kuwa mwelewa. Penda kumuelewa mwanamke. Mwingine anaweza akakwambia hivi ila anataka kuelewe. Je, wewe unauelewa? Mtu akiongea hivi unamuelewa? Tayari shatoa vigezo vyangu kwamba 1, 2, 3. Pia na umri, nina watoto nyumbani kwangu wakubwa, nina wadogo zangu, watanichukuliaje mimi endapo nitakuchukua wewe tukakaa kama mume wangu, au wewe utatafuta tu sehemu twende tukakae kama mume wangu? Watashindwa kuja kunitazama nyumbani kwa sababu yako. Kwa nini iwe hivyo? Alafu nitakuwa pia siko huru.
Mama Mboni. Sorry, naomba tu nisaidie kwa hilo.
nipe na pole basi.
Pole. Mungu akujalie upate wa kufanana naye.
Asante.
Mtangazaji, mimi naomba niongee na watazamaji.
Tuje hapa. Yes, sogea hapa kama una chochote cha kuambia.
Rudi huko.
No, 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 no. Mama Mboni kashasema wewe basi bana.
Sasa ulivyoniambia nije hapa pia umeniita na mimi.
Msubirie tu hapo mwingine. Kuja hapa ina maana mimi niwaruhusu nyinyi muende. Yes. Una chochote cha kuambia Watanzania au mtu ambaye anakutizama? Kwa sababu watu wengine wa umri wako wanaogopa kuja hapa. Na kuja katika age kama hii hata zaidi yako si kitu kibaya, kwa sababu wapo watu wazima ambao wanakuja pia wa kiume na wenyewe wanatafuta wenza. Hii ni sehemu sahihi baba, uko hapa sehemu sahihi, njoo Big Bongo TV. Kama unavyoona Mama Mboni yuko hapa. Doesn't mean kwamba ni upotevu mkubwa sana wa heshima yeye kuja hapa, hajielewi. Hii wala si maana. Chochote ambacho nataka kuwaambia ndani ya dakika moja tu.
Mtangazaji naona amenisaidia yale ambayo mimi nilikuwa nataka kuongea. Yaani mpaka najiona kama vile mimi ndo nimekuwa mtu wa kwanza, kwa sababu mimi nimeona hiki kipindi huku watu wanapata wenza wao, nikasema sio vibaya kwa sababu naishi kwenye hali ya upweke. Ninachohitaji mimi kwa sasa ni faraja. Nataka mwenza wangu. La mchana niko na watu, la usiku niko chumbani niko mwenyewe. Je, ina maana nyinyi watu wazima mnaoangalia kipindi chetu huko, kipindi cha hawa wenye kipindi chao waandaaji, ina maana wote mna wanawake, hakuna mjane huko?
Big Bongo.
Hakuna ambaye ametelekezwa na mke wake akiwa mtu mzima, iwe Mwenyezi Mungu amemuondosha ama amekimbia kwa talaka ama hivyo. Jamani, Mama Mboni nipo hapa. Nawaomba, sitakanyaga tena hapa mpaka nione nyinyi mmeingia kwenye ETV inaitwa Big Bongo TV. Mkishaingia komentini pale chini kwamba kuna mtu mzima yupo na age yako unaiweka pale, ili mimi niweze kuja. Wahusika wataingia hapo, wataangalia, wataifuatilia komenti yako, watakutafuta, watakuleta hapa ambapo mimi nimekuja. Mimi nitapigiwa simu, nitakuja hapa. Niko tayari kwa hali yoyote, siangalii mali, siangalii kabila, siangalii dini. Mimi ni Mkristo. Hata Muislamu akija mwenye hofu ya Mungu na ni mrefu kiasi na ameshamaliza mambo yake kama nilivyomaliza mimi, tunakaa tunaangalia familia na kutengeneza maisha mbele mpaka tukisubiri mambo ya Mwenyezi Mungu atakavyoamua. Basi.
Mama Mboni umeongea sana. Umeongea maneno ambayo pengine mimi ningeshindwa kuzungumza, aidha kwa mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Umetumia hekima na ukubwa ambao uko nao. Asante, nashukuru. Mwenyezi Mungu akulinde, na nashukuru kwa elimu ndogo na chache ambayo umeitoa, lakini ni kubwa sana na ina maana kubwa sana kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi Big Bongo TV. Asante sana na kukaribisha tena kwa mara nyingine. Na imani Mwenyezi Mungu atamleta yule ambaye yuko sahihi kwa ajili yako.
Asante. Amen.
Amina. Asante sana.